بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharh ya Lamiyati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. قال رحمه الله تعالى: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل، حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. Tukasherehesha hubu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatu alqurba biha atawassalu. Tukataja kuwapenda masahaba ni wajib wa kila Muislamu, ni wajib awapende masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yoyote anayechukia yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ni dalili ya nifaq, ni dalili kwamba huyu mtu ana nifaq kwenye moyo wake, kwa sababu ni wajib, si khiyar, ni wajib kwa kila Muislamu kuwapenda na kuwaheshimu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema wa mawaddatul qurba biha atawassalu, na tutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwapenda alul bait, kuwapenda wale masahaba ambao ni katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuhusia, udhakirukumullah ala baiti, udhakirukumullah ala baiti, udhakirukumullah ala baiti, nawakumbusha tena nawakumbusha na watu wa nyumbani kwangu. Kwa hiyo sisi twatawassal kwa kuwapenda alul bait, sio twatawassal na alul bait, twatawassal na yale mapenzi yetu, kwa sababu kutawassal na kuwapenda wema ni hiyo ni katika tawassul ambazo ni mashruu. Atawassal yani tawassul, kuna tawassul ambayo ni mamnuu na tawassul ambayo ni mashruu. Kuna tawassul ambayo ni ya kisheria yafaa kutawassal kwa namna hiyo, na kuna tawassul ambayo ni ya haram na ni mamnuu na za tofautiana. Tawassul ambayo ni mashruu zaingia sampuli tatu. Tawassul ambayo ni mashruu yaingia sampuli tatu. Sampuli ya kwanza, tawassul ya kisheria, ni atawassulu bi asma'illahi alhusna wa bi sifatihi alula. Atawassul bi asma'ihi alhusna wa bi sifatihi alula, kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake mazuri na sifa zake takatifu. Yani mathalan mtu akasema ya Rahman irhamni, ya Rahman, akatawassal kwa kutafuta rehma za Allah, akatawassal kwa jina la Allah la Ar-Rahman. Yani akatawassal kwa namna hii, akamuomba Allah kupitia majina yake mazuri. Ya Ghaffar ighfirli, ewe mwenye kusamehe nisamehe. Ukatawassal kwa Allah, ukamwomba Allah kupitia majina yake mazuri. Hii ni tawassul ambayo ni mashruu. Na dalili ya hili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo, muabuduni kupitia hayo. Fad'uuhu biha, dua hapa ni dua ibada na dua mas'ala. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake mazuri, au muombeni ama muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake mazuri. Na tawassul ya pili ni at-tawassul bi a'malin salihah, mtu kutawassal kwa matendo yake mema. Yani mtu akawa yafanya ibada kisha akahitajia jambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwomba Allah, ya Allah, mimi nimefanya ibada hii kwa ajili yako peke yako, basi ya Allah, kwa kuwa nimefanya hili kwa ajili yako, nisahilishie jambo langu kadhaa. Kutawassal kwa mambo yako ama matendo yako mema, hii pia ni tawassul ambayo ni mashruu.
Ni tawassul ambayo ni mashruu. Ndio hapa akasema wa mawaddatul qurba biha atawassalu, ametawassal na amalun salih. Amal gani? Kuwapenda watu wema. Hii ni katika amal salih, kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na dalili ya hili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwasifu waumini, alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana. Alladhina yaqulun, waumini wasema innana amanna, sisi tumeamini, sisi ni muwahidun. Kiwa sisi ni muwahidun ya Rab, faghfir lana dhunubana, kwa tauhid tutawassal kwako kwa hii amal salih kwamba tumekuamini wewe peke yako, basi faghfir lana dhunubana, tusamehe dhambi zetu. Kwa hiyo hapa hii aya ikaonyesha wametawassal na tauhid kwenye kutaka kusamehewa madhambi yao. Na pia kauli ya Allah, rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'a shahidin. Ewe Mola, sisi tumeamini ulichokiteremsha ni Qur'an, wattaba'na ar-rasul, na tumemfuata mtume, faktubna ma'a shahidin, basi tuandike katika wale mashahidi, yani bimaana kwa kumfuata kwetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mtu aweza kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwambia ya Allah, kama ninavyojitahidi kufuata sunna za mtume wako sallallahu alayhi wasallam, basi nifanyie jambo kadhaa. Kwa hiyo hii ni tawassul mashru' katika kutawassal na a'malun salihah. Na pia hadith maarufu kwenye Sahihain, hadithi ya wale watu watatu waliofinikwa na pango. Wale watu watatu waliofinikwa na pango wakaingia kwenye pango lile, wakaambizana hakuna kitakachotuokoa leo isipokuwa kutawassal na amal salih. Kila mtu ataje ile amali yake aliyoifanya mzuri aliyemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kwanza akataja kwamba mimi ya Allah nilikuwa na wazazi wangu hawanywi kinywaji kile, ama familia yangu hainywi kinywaji kile paka wazazi wangu wanywe. Siku hiyo akaja akawapata wazazi wake wamelala, akaogopa kuwanywisha familia yake kabla ya wazazi wake, akasimama wima mpaka wazazi walipoamka asubuhi alfajiri. Akasimama usiku mzima kwa ajili ya kuheshimu nani? Wazazi wake. Akaambia Allah, ikiwa nimefanya hili kwa ajili yako, basi tufungulie pango tutoke. Ikafunguka kidogo lile pango, lakini hawawezi kupita. Akaja wa pili akasema, ya Allah, mimi wajua nilikuwa na ibnatu ammi, binti ya ammi yangu, hakuna mtu ninayempenda zaidi yake, nikamtaka akanikataa, akapatikana na matatizo na shida, akaja kwangu kwa shida zake, nikataka kutumia chansi ile, nikampa pesa madarahim, lakini nikamwambia paka unitimizie kile ambacho alikuwa nakitaka. Akakubali, kawashakaribia, lakini ule mwanamke akamwambia, la tafudda alkhatam illa bihaqiha, usivae pete isipokuwa kwa haki yake. Alipokuwa yuko kwenye hali ile ya mwisho kabisa, akaambiwa vile, akamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akaacha kufanya haramu kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambia Allah, ikiwa jua niliacha kufanya haramu kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala, basi tufungulie hili pango. Pango likafunguka tena kidogo, lakini kwa njia pia hawajaweza kutoka. Watatu akasema, ya Allah, wajua mimi niliajiri mtu kwenye ujira wake ikawa kuna ni mbuzi ama na mbuzi mmoja, kisha yule mwajiriwa akaondoka bila kuchukua kwa hasira yule mbuzi wake, ankabaki naye yule mbuzi, asema nikafanya tathmir, yani paka nkawalea paka mbuzi wakawa wingi sana, wingi. Baada muda wale mbuzi wamezana, wamekuwa wingi sana. Akaja yule aliyokuwa ameajiriwa wakati ule, akaambia nipatie ule ujira wangu. Akaambia ni hawa mbuzi wote. Akaambiwa nifanye istizai. Akaambia la mastahzi ubik, hawa ndio wako walizaana. Naye akawachukua wote, hakubakisha hata mmoja, akaenda nao wote. Akaambia Allah, ikiwa jua hili nilifanya kwa ajili yako, basi tufungulie pango. Likafunguka pango, akaweza kutoka. Sasa hii hadithi kwenye Sahih al-Bukhari na kwenye Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza kisa hichi aonesha kwamba hawa walitawassal na nini? Matendo yao mema. Kwa hiyo mtu yuwaweza kutawassal kwa matendo mema. Hii ni tawassul ambayo ni mashru'.
Tawassul ya aina ya tatu ambayo ni mashru' ni at-tawassul bidu'ai ar-rajuli as-salih alladhi turja ijabatu du'aihi, ni kutawassal kwa dua ya mtu mwema ambaye yatarajiwa akiomba dua yake itafanya nini? Itakubaliwa. Na hii ni awe ni nini? Hayyun, awe ni mtu aliyoko hai, yani mtu ambaye watu waishi naye wakamuhisi labda huyu ni mwema, ukamwambia naomba uniombee na mimi dua kwenye jambo kadhaa. Mtu ambaye yatarajiwa dua yake itafanya nini? Itakubaliwa. Ar-rajulu salih, mtu mwema ambaye watu watamwona ni mwema, basi waweza kumwambia niombee dua. Kwa hiyo hii ni tawassul ambayo pia yafaa, na dalili ya hilo ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa wakimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee dua. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aombee dua. Mfano hadithi ya kwanza, hadithi ya Ukasha ibn Mihsan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja wale watu 70,000 wale ambao wataingia janna bila hisab wala adhab, akataja alladhina la yastarqun wala yaktawun wa ala rabbihim yatawakkalun, ni wale ambao hawaombei watu kuwafanyia ruqya, hawaombei watu kuwafanyia ruqya. Mtu akikufanyia ruqya bila kumwomba sio hiyo, yani ukamwambia mtu nisomee bwana, nina shida, njoo nifanyie ruqya, utakuwa ushatoka, huwezi kuingia katika wale watu 70,000 watakaoingia janna bila hisabu wala adhab. Wala yaktawun, wala hawafanyi iktiwa. Iktiwa ni ile tiba ya kuchomwa chomwa, hawafanyi hivyo. Wa ala rabbihim yatawakkalun, wao wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ruqya ni jaiz, lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ili kupata hii kuingia janna bila hisabu wala adhabu, kuwa katika hao 70,000 ni uwe hutaomba mtu akufanyie ruqya, ufanye subra, usiombe mtu akufanyie ruqya, jifanyie mwenyewe, lakini usimwombe mtu akufanyie ruqya, japokuwa ruqya ni jambo la juzu kisheria. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya, Ukasha ibn Mihsan akasimama akamwambia, ud'u Allah an akuna minhum, ya Rasul Allah, ud'u Allah an akuna minhum, muombe Allah anijalie na mimi niwe katika hao 70,000 watakaoingia janna bila hisab wala adhab. Kwa hiyo akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam dua, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rajul salih, akamuomba dua amuombee ili na yeye awe katika wale 70,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia anta minhum. Akasimama mwingine akaambia Rasulullah, ud'u Allah an akuna minhum. Mtume akamwambia sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ashakutangulia. Hakumwombea dua. Qila wallahu alam, alikuwa ni munafiq. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kumwambia direct mbele ya watu munafiq, akamwambia sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ashakutangulia. Na qila kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kufunga ule mlango, manake akimwombea na huyu atasimama na mwingine na mwingine na mwingine, itakuwa sasa kila mtu, na kisha fungua itakuwa ngumu kufunga tena mlango. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama hapa Ukasha ibn Mihsan akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee dua. Kwa hiyo hii ikaonesha dalili ya kutawassal kwa watu wema kwenye dua zao, kuwaomba watu wema wakuombee dua zao wakiwa bado wako hai. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia, hadithi ya A'rabi kwenye Sahih Muslim, hadithi ya Anas ibn Malik, alipokuja A'rabi akaingia siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye khutba, akamwambia halakatil amwal wanqata'atis subul, yani njia zimekatika ama mali zimeangamia, ni ukame umeingia, hakuna njia ya kulisha wanyama, jua kali, tuombee Allah atunyeshelezee mvua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake akasema, Allahumma sqina, Allahumma sqina, Allahumma sqina. Anas ibn Malik rahmatullahi ta'ala alayhi eleza kwamba wala nara sahaba wala qaza, hatuoni kiwingu wala hatuoni kipande cha wingu kweupe, yani hakuna dalili ya mvua.
Asema baada ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukanyesha mvua, fama ra'ayna ash-shamsa sabtan, wa fi riwaya fama ra'ayna ash-shamsa sittan, kukanyesha mvua hatukuona jua wiki mzima. Mvua kawa yamiminika tu kwa dua ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa iliyofuata Mtume yuko juu ya mimbar, akaja tena Arabi, ambia mvua imetuangamiza, omba Allah aitulize sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma ala al-akami wadh-dhirab wa manabiti ash-shajar, ya Allah, Allahumma hawalaina wala alaina. Mola, hii mvua ifanye iwe neema kwako, neema kwetu, isiwe ya kutuangamiza. Ya Allah, ipeleke mvua nyingi iwe kwenye sehemu zinazomea miti na kwenye majabali. Baada ya dua hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mvua ikafanya nini? Ikakatika, kukatoka jua. Akaulizwa Anas ibn Malik, ahuwa ar-rajulu al-awwal, je, huyu ndio yule yule wa kwanza aliomba mvua inyeshe? Akasema la adri, sijui, sikumuhifadhi, la adri. Almuhim, hapa wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam dua, awaombee mvua inyeshe. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaenda kwa Abbas. Walipokuwa wataka watu mvua, wakaenda kwa ammi yake nani? Al-Abbas. Wakaambia ilikuwa watu wataka mvua, nastasqi bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma tufi, baada ya Mtume kufa, istasqaina bi ammihi al-Abbas, tukaenda kwa nani? Kwa ammi yake Mtume nani? Al-Abbas. Na kaburi la Mtume liko wapi? Liko pale, lakini hawakuenda kumwomba nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha anayeombwa dua yake ni yule aliyoko hai, kwa sababu mtu ambaye amekufa huwa amali yake ishafanya nini? Ishakatika. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath. Kwa hiyo kuonesha amali yake ishakatika, ndio maana masahaba haikupokelewa kwamba wakihitajia dua ya mtu mwema walikuwa wakirudi kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili nyingine hilo ni hadithi ya Uwais ibn Amir al-Qarni kwenye Sahih Muslim. Uwais ibn Amir al-Qarni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuamtaja sifa zake akasema, inna fil Yaman la rajulun yuqalu lahu Uwais kana bihi barasun fashafahu Allahu illa mawdi'a dirhamin fi rijlihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuamtaja Uwais, Uwais alikuwa Mtume hakuwahi kumuona Uwais, wala Uwais hakuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa yuishi Yaman. Mtume akasema Yaman kuna mtu yuitwa Uwais katika kabila la Murad Qaran. Huyu mtu alikuwa na alama zake, akamtaja Mtume na haja kumuona. Ndio maana Uwais yazingatiwa katika matabi'in, si katika nani? Masahaba. Lakini Mtume alimsifu akasema ni mtu ambaye ni mwema, ni mtu ambaye yamfanyia wema mama yake, ni mtu mwema sana. Alikuwa na ugonjwa wa mbalanga akapoa, isipokuwa imebaki kama sehemu tu ya shilingi kwenye mguu wake. Hiyo ndio alama yake, mtamjua. Mkimwona mwambieni awaombee dua, mkimwona mwambie awaombee dua, kwa sababu ni mtu mwema. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba mtu mwema waweza kumwambia akuombee nini? Dua. Uwais ibn Amir al-Qarni hakuja isipokuwa wakati wa khilafa ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Akaja Uwais, Umar ibn al-Khattab kawa amehifadhi yale maneno, ukimwona Uwais mwambie akuombee dua. Umar ibn al-Khattab kawa kukija misafara Yaman yauliza afikum Uwais, afikum Uwais, mpaka mwisho akampata. Uwais yupo, ni mtu ambaye hata yani watu hata hawana habari naye, ni mtu wa kawaida tu, maskini fukara kabisa. Akaambiwa ndio Uwais, ndio min Murad, naam, thumma min Qaran, kana bika barasun fashafaka Allahu illa mawdi'a dirham. Akamtaja zile sifa zilizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoka Murad, naam, Qaran, kitongoji cha Qaran, naam, ulikuwa na ugonjwa wa mbalanga kisha Allah akakuponya, umebaki shilingi kwenye mguu wako. Shangaa uanjuaje? Naambia naam. Naambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutaja akaniambia nikikupata uniombee dua, niombee dua. Uwais akaambia wewe khalifa wa Mtume, ambia niombee dua. Akamwombea dua. Watu walipojua sasa, kawa sasa watu kila mtu yamtafuta Uwais, kila mtu ataka Dua paka maskini kaiwakimbia watu, hataki kuonekana, rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo hapa ikaonesha kwamba mtu mwema waweza kufanya nini? Akuombee dua. Na hii ni tabia ya watu wema, tabia ya watu wema. Watu wema wale mawali wa Allah wa kikweli kweli huwa hawapendi kujulikana, hawapendi kujulikana. Mtu akijijua kwamba mimi dua yangu ya kubalika, nikiomba sirudishwi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huwa hawapendi kujulikana. Na wako watu wa aina hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rubba ash'atha aghbara law aqsama ala Allah la abarra. Waweza ukapata mtu, hadithi fi sahihain, waweza ukapata mtu ni mtu yani haonekani mtu kwa watu, lakini lau atamwapia Allah subhanahu wa ta'ala kwenye jambo, basi lile jambo litakuwa. Na wapo watu wa aina hiyo. Nitaja kisa cha Muhammad ibn al-Munkadir. Muhammad ibn al-Munkadir rahimahullahu ta'ala alikuwa katika maulama wakubwa wa Madina, matabi'in wakubwa, wale maulama wakubwa. Kulikuja wakati Madina ikawa ukame kabisa, watu wakaswali istisqa, lakini mvua wapi, hakuna kitu. Siku hiyo Muhammad ibn al-Munkadir ameingia Madina usiku, akasema wacha nielekee msikitini Masjidun Nabawi. Wakati huo hakuna mataa, giza giza. Akaingia msikitini akaswali, kisha akaketi mahali. Sasa alipokuwa ameketi, kukaingia mtu. Unajua kama mahali umeketi gizani muda mrefu, wewe wamuona anaingia, lakini anaingia hamuoni aliyoko, sah? Akaingia mtu Muhammad Munkadir akamwona, lakini hamuoni sura, lakini aona yule mtu, kuna mtu ameingia. Akasali raka mbili pale, kisha akainua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akamwambia ya Allah, inna ahla almadinati istasqawk falam tusqihim wallahi latusqiyannahum. Ambia watu wa Madina wamekuomba wanyesheze mvua na hujanyesheza mvua. Allah, wallahi leo utanyesheza mvua. Mvua pale pale, mvua nyingi sana ikateremka kwa baada yule bwana kusema yale maneno. Muhammad ibn Munkadir akashangaa sana, huu nani? Ni mwanachuoni gani huyu ambao sisi hatumjui ndani ya hii Madina? Akamsubiri mpaka asubuhi fajr, watu wakaswali, ashamaki shamaki pale alipo yule pale, baada alfajr ile akitoka akamfuata giza giza na ile mvua yanyesha, akaenda paka kwenye mahali akamwona ingia, akaeka alama ya udongo kwenye ile nyumba aikumbuke. Asubuhi akaja akamwona mtu yatoka ile nyumba ile alama, ni mshonaji viatu, ni iskafi, mtengezaji viatu tu, mtu wa kawaida tu Madina, si chochote, ni mtu. Muhammad ibn al-Munkadir akaenda pale, alipomwona Muhammad ibn al-Munkadir akamheshimu, atakutengezea viatu nini? Anambia subiri, wewe ni nani? Ambia nani vipi? Ndio hivi unavyoniona nashona viatu. Ambia hebu niambie, una siri gani baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala? Una kitu gani baina yako na Allah? Kuna siri gani? Akamwambia siri gani? Ambia mimi ninakushuhudia jana usiku ulichokifanya. La ilaha illa Allah. Umeshuhudia? Una uhakika mimi? Ambia nina uhakika wa yale maneno uliyosema, ulisema kadha na kadha, mvua ikanyesha. Una siri gani baina yako na Allah? Akainuka kwa hasira, akakukuta nguo yake, akaondoka, akapotea, hakuonekana tena Madina. Rahimahullahu ta'ala, hakutaka tena kujulikana, akapotea hivyo. Bali mwingine pia nukuliwa katika hawa wema auliya Allah, alijulikana pia mfano hivyo kwamba ni mtu dua yake yakubalika. Mtu akaenda akamnunua, na ilikuwa ni mtumwa, akaenda akamnunua kutaka kujua siri yake, akamwambia nakununua, na ni mtu dhaifu pia alienda mfano hivyo pia, mvua kunyesha, akachukua udongo akabandika kwenye ile nyumba. Alipoenda asubuhi akapata nyumba ya uzwa watumwa, akaambia nataka mtumwa fulani. Akatolewa wale wenye nguvu nguvu wote, akaambia siwataki, siwataki. Ambia basi hakuna, kumbe kimoja tu ndio kidhaifu dhaifu kiko pale, hakitakusaidia. Ambia huyo dhaifu ndio, hebu mtoeni muone. Akimwona ndio huyo. Ambia mimi namtaka huyo, hata kusaidia shekhe, kisha utasema ninakudhulumu pesa zako bure, bora umwache, hana kazi yoyote huyo. Ambia namtaka huyo.
Akamuuzia kwa thamani ile ya kutupa. Haya, mtukue uende naye pia unipunguzia mzigo. Akaenda, alipofika naye nyumbani akaambia una siri gani na Allah? Akaambia siri gani? Anambia umejua, mmejua. Akaambia basi subiri. Akaswali rak'atain, alipofika sijda mwisho akaambia ya Allah, inna sirra qad fasha, inna sirra qad fasha, siri ishajulikana. Fala utiqu alaish, ya Allah, siwezi tena kuishi baada ya kuwa siri ishafanya nini, ishajulikana. Pale pale Allah akamchukua, akafa pale pale. Angalia ulia, hawataki kujulikana, lakini sasa njoo upate kwetu. Iwe dua yake iliswadifu tu, sio kwamba ilikubaliwa, dua yake iliswadifu ile qadar, basi we dua zetu sisi hizo, sisi ndo masharifu. Kama ule mmoja Hadramauti kule ampita amwona mwenzake na mbuzi, ambia wewe ati ndio wali hao, nipatie mbuzi ama nitamwombea dua ageuke jibwa. Sasa yule bwana akaambia kama una uwezo huo wa kufanya mbuzi ageuke jibwa, basi haina haja umgeuze mbuzi wangu jibwa, omba dua wageuke wawili, uchukue mmoja uniatie mmoja. Sasa auliya Allah wa mara nyingi hawapendi kujulikana, ndio mfano akina Uwais ibn Amir al-Qarni. Almuhim, mahallu shahid kwenye haya yote ni kwamba waweza, ukimwona mtu ni mwema, waweza ukamwambia akuombee dua. Kwa hiyo hii ni katika tawassul ambazo ni mashruu. Tawassul ambazo ni mamnuu ziko aina nyingi na zatofautiana kwa daraja. Tawassul ambazo ni za hatari kabisa ni kutawassal kwa Allah kwa maiti, kutawassal kwa Allah kupitia nani? Mtu aliyokufa. Hii ni shirkun akbar mukhrijun min almilla, hii yamtoa mtu kwenye Uislamu. Tawassul ambayo ni daraja ya pili ya tawassul mamnu ni kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada kwenye makaburi, kufanya ibada kwenye makaburi, sio kwamba wamwabudu yule aliyekufa, la, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwenye makaburi. Hii si shirkun akbar, hii ni shirkun asghar na ni bid'a, kufanya ibada kwenye nini? Makaburi. Mtu akaenda akasoma Qur'an, mtu akaswali, hamswali yule maiti, yuswali lillah, lakini kwenye kaburi. Hii ni shirkun asghar, si shirkun akbar. Ntabihu. Kwa hiyo sio mtu ambaye yasoma Qur'ani kwenye makaburi ukasema hao washirikina, la. Ikiwa ile ibada wafanya lillah, lakini wako pale, ile ni shirkun asghar na ni bid'a, haiambii yule ni mshirikina. Mpaka awe mshirikina ni iwe atamwabudu ama atatawassal na yule maiti, hapo ni shirkun akbar. Daraja ya tatu ni atawassul ila Allah bijahi nabii sallallahu alayhi wasallam, kutawassal kwa Allah kwa cheo cha mtume sallallahu alayhi wasallam. Utasikia Allahumma inna natawassalu bijahi nabiyik, watawassalna Allah kwa jah ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni muharram, hii ni haram, si shirkun asghar, lakini ni haram. Hii ni daraja ya tatu. Qul Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun, waambie mtume Allahu adhina lakum, Allah ndo amewapatia idhni ya kufanya haya, ama ala Allahi taftarun, ama mamzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ibada ni tawqifiyya, lazima ije dalili min alqur'ani au sunna, ama kufanya ibada bila idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutawassal kwa Allah na jah ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni muharram. Nitasimamia hapa, hata sikuweza kwenda kwenye baiti ya pili. Takuja kuelezea baiti ya pili na ama hiyo walikullihim qadrun ala wa fadail, na inayofuatia kesho biidhnillahi ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.